Chanzo cha ufa kwenye nyumba. Hivi vyanzo vya ufa kwenye nyumba, tunapozungumzia kwanza neno ufa, tunapozungumzia neno kreki, tunapozungumzia neno kupasuka kwa nyumba. Haya maneno yote yana maana moja kwa sababu tukio lake linalokuja kufanyika ni moja, ila tu mtu anavyoweza kutamka neno anaweza kutamka vile ambavyo yeye analiweza likawa karibu yake kwa wakati huo. Haya matatizo yanasumbua sana, haijalishi utakuwa umetumia tofali za aina gani. Ikiwa umejenga kwa kutumia tofali za bloko, hilo tatizo lipo. Ukijenga kwa kutumia tofali za kuchoma, pia hilo tatizo lipo. Imagine, hebu fikiria mwenye umejenga nyumba yako nzuri na ya kupendeza, mfano kama hii unavyoiona, nzuri, imependeza, mfano finishing yako vizuri, alafu mwisho wa siku inakuja kutokea tatizo kama hili la crack hili. Sasa utajisikiaje crack kama hivi? Inaleta show mbaya zaidi kwenye nyumba yako. Na hii ni changamoto kubwa ambayo inawakabili sana watu wengi. Leo nitaweza kueleza baadhi ya mambo machache, ila ukiendelea kufuatilia haya basi naamini nyumba wewe uliojenga utaweza kuidhibiti crack zako zisiweze kuendelea au kuziba kabisa zile zilizopo. Kwa wewe ambaye hujajenga, ukiendelea kufuatilia YouTube ya Mjenzi wa Nyumba utaweza kujikinga, kujua namna bora ya kuzuia kreki isiweze kutokea kwenye nyumba yako wakati unafanya ujenzi. Tatizo la nyufa kwenye nyumba, hili ndio ninalotaka kuliongelea. Linatatulika kwa kufuata taratibu za ujenzi. Tatizo la nyufa kwenye nyumba ni tatizo linalosumbua watu wengi kwenye nyumba zao, kwenye nyumba za biashara. Tatizo hilo linasumbua kwenye nyumba za kuishi. Tatizo hilo linasumbua kwenye nyumba zinazoendelea kujengwa. Tatizo hilo linasumbua sana, yani limekuwa kero kwa watu wengi, na ni watu wengi wamekutana na matatizo kama haya ya nyumba kupata kreki, lakini wameshindwa ni namna gani waweze kulitatua hilo. Basi ukiwapa kwa mjenzi wa nyumba mambo yote yatakwisha. Na kutajia sababu tano zinazosababisha nyumba kupata nyufa. Tatizo hili mara nyingi husababishwa na ujenzi usiofuata kanuni, sheria na taratibu za ujenzi wa nyumba imara, kama vile: moja, kutumia vifaa vya ujenzi visivyokuwa na ubora. Mbili, hapana, moja, kutumia vifaa vya ujenzi visivyokuwa na ubora unaokidhi viwango, yaani vifaa vilivyo chini ya kiwango, hivi ndio vinaweza kusababisha kreki kwa nyumba. Mbili, kuto kufuata au kuto kujua taratibu za urudishiaji wa udongo kwenye misingi na ushindiliaji wake. Hapa baada ya msingi kujenga, huwa tunaanza kufukia au kujaza udongo mle ndani, na ule udongo huwa una utaratibu wake, namna ya kushindilia na ufukiaji huwa una utaratibu wake. Hadiyo huwa hatufanyi kazi kiholela holela. Ukifanya makosa pia unaweza kusababisha kreki kwenye nyumba. Tatu, kuto kujua aina ya udongo sehemu inapojengwa nyumba. Wengi wamekuwa wakikosa utaalamu au kujua aina ya udipi ya udongo inafaa ujenge kwa mfumo upi. Kwa hii ni changamoto pia. Anaweza kama amejenga nyumba yake nzuri na amekamilisha kila kitu, na mwisho wa siku ikaja kutokea ufa kwenye nyumba yake. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa. Nne, fundi kukosa umakini wakati wa ujenzi. Kuna mafundi wengine hawakui makini kwenye kazi yao. Wao wanafanya kazi bila kuchukua tahadhari na umakini wowote wakati mazingira yote yanaruhusu. Tano, ujenzi uliokosa usimamizi. Ujenzi wowote unapotaka uwe makini, ni lazima uwe na usimamizi makini. Ule ujenzi ulio bora lazima uwe na usimamizi bora. Kwa hiyo hii ni tatizo pia la kukosa usimamizi. Kuna mafundi wengine bila kusimamiwa hawawezi kufanya kazi vizuri, yani na wenyewe ndio asili yao, hivyo ndio tabia yako ilivyo. Badala ya kuchukua hatua zinazofaa kupata nyumba imara, wengi wao husubiri kuanza kurepea nyumba, wakati mwingine hata kabla ya nyumba kukamilika. Yani ujenzi huu unaendelea hapa chini, sasa tayari unakuta crack zimeshaanza kutokeza kwenye msingi au imeanza kutokea chini ya madirisha, wakati pale ujenzi bado unaendelea, ujenzi haujakamilika. Hiyo ni tatizo pia kubwa tu.
Ili kuepukana na madhara ya nyufa kwenye nyumba, hakikisha unafuata sheria zote za ujenzi. Pia hakikisha nyumba inajengwa na fundi bora. Hakikisha nyumba inajengwa na fundi bora ili nyumba iwe bora. Ujenzi usifanyike kwa mazoea ili madhara yeyote yasitokee kwa ajili ya uzembe. Mara nyingi sana nimefundisha jinsi ya kujenga nyumba bora. Hakikisha unafuatilia kwa makini ili upate elimu bora ya ujenzi wa nyumba, kwa kuwa nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi, subscribe YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba unaoitazama. Karibu sana, na kwa mawasiliano yetu ni haya haya unayoyaona hapo. Chukua mawasiliano yetu, uwasiliane na sisi. Karibu sana, nakukaribisha sana.